Namanga. Siku ya Jumatatu nilikuwa Namanga. Niliruka kutoka Waso kule Ngorongoro nikafika Namanga. Pale mpakani, nimesimama hapa Tanzania, mpakani ni pale barabarani. Nikawauliza wananchi wa Namanga, ninyi mko mpakani na wenzenu wa Kenya, hebu tuelezeni tofauti ya ninyi wa Tanzania hapa na Wakenya walioko pale. Mambo ambayo wale wananchi walizungumza ndio yanakupa kielelezo cha tofauti ya utawala unaojitambua na utawala usiojitambua. Iko hivi, wale wananchi walizungumza kama mambo sita. La kwanza walisema, Mwenyekiti Mbowe, upande wa Kenya kule unakokuona Kenya, kila nyumba ina maji safi na salama nyumbani. Huku kwetu Namanga ya Tanzania hatuna maji safi na salama. Ehe. Wakaniambia kule Kenya kule wana umeme siku zote. Sisi hapa Namanga umeme wetu ni wa mgao kila siku. Hata tunapozungumza sasa hivi hatuna umeme. Ehe. Mheshimiwa Mbowe, upande wa Kenya huduma za afya ndiko tunakokwenda kuhemea upande wa Kenya. Tanzania tuko hoi, hakuna wadawa, hakuna wataalamu. Ehe. Elimu, watoto wetu wote huku Tanzania, mwenye uwezo kidogo anamvusha mtoto mpaka akasome Kenya, lakini hakujawahi kutokea mtoto mmoja wa Kenya akaruka akaja kusoma Tanzania, kwa sababu elimu yetu inadharauliwa. Sio tu na Kenya, Uganda wanatudharau, Rwanda iliyopigana vita wakauana mauaji ya kimbari wanatudharau, Zambia, Mozambiki, Malawi, nchi zote zilizopakana na Tanzania, hakuna nchi mtoto mmoja anatoka huko kuja kusoma Tanzania. Namna mfumo wetu wa elimu ulivyovurugwa. Wakalalamika vitu vingi, wakaenda Mwenyekiti Mbowe, Kenya pale mfuko mmoja wa simenti tunanunua kwa shilingi 10,000 ya Tanzania. Huku kwetu tukinunua tunanunua mfuko wa simenti shilingi 22,000. Bidhaa za Kenya ziko nafuu kwa asilimia 30 mpaka 40 kuliko bidhaa za Tanzania. Mambo ya uchungu. Sasa nikawauliza mwisho, mnasemaje sasa? Akatokea jamaa mmoja, nafikiri alikuwa ameshalegeza loki. Ulikuwa mkutano wa asubuhi saa 5. Akasema tuhamie Kenya. Mimi nikafikiri anafanya anga, nikamwambia utani bwana wewe, mambo utani, acha mambo utani. Nikauliza wananchi, mmemsikia jamaa anasemaje? Wakasema ndio tumemsikia. Anasemaje? Tuhamie wote Kenya. Nikasema okay, hebu tupige kura. Wangapi katika uwanja huu wangekuwa wana nafasi, wako tayari na wangetamani kuhamia Kenya? Haki ya Mungu, uwanja wote, wanawake kwa wanaume, wazee kwa watoto, wote wamenyosha kidole juu. Haya ni mambo yanaonyesha nchi yetu namna tulivyoachwa na hata wenzetu Afrika Mashariki. Nikaenda pale boda sasa. Kuna msururu wa malori yanatoka Tanzania na kuna msururu wa malori yanatoka Kenya. Sikiliza. Malori yanayotoka Tanzania yamebeba nyanya, yamebeba mahindi, yamebeba maharage, yamebeba mboga mboga, kabeji na nini, yamebeba machungwa, yamebeba vitunguu na bidhaa mbalimbali za kilimo. Fikiria, nitakuja kwenye hoja. Upande wa Kenya, magari yanayoingia Tanzania yamejaa bidhaa za viwandani. Kuna sabuni za kila aina, kuna madawa, sijui kuna vifaa vya ujenzi, kuna vitu chungu zima, vyote vifaa vya viwandani. Maana yake ni nini? Ni hivi, Jumamosi nilikuwa Mang'ola kule Karatu. Mang'ola wanalima vitunguu bora kuliko vitunguu vingi katika nchi hii, katika Afrika Mashariki. Nimekwenda Mang'ola, asilimia 90 ya mashamba ya Mang'ola vitunguu viko ardhini, vimeshanunuliwa na Wakenya. Ukienda Mang'ola ni fuso zinakwenda Nairobi. Zikifika Nairobi wanaingiza vitunguu kwenye viwanda vyao, pack houses.
Wanaviosha, wanavikausha, wanavipaki, wanaandika produce of Kenya, yani mali ya Kenya. Wanauza Dubai, Saudi Arabia, Abu Dhabi, sijui Hong Kong. Yani wanauza Arabuni kote. Vitunguu vya Mang'ola vinauzwa na Wakenya. Maana yake ni nini? Kwa sababu tuna serikali akili yake ni kodi tu. Gunia likitoka wanataka shilingi 5,000 ya kodi. Hicho kitunguu kinakwenda dunia gani hawajui. Kinapokwenda Kenya, kinakwenda kutoa ajira kwa vijana wa Kenya kwenye viwanda vya Kenya. Na Wakenya wanauza, wanapata fedha ya kigeni. Fedha ya Kenya inakuwa strong kuliko ile ya Tanzania. Mahindi, tunapandisha mahindi Kenya hapa. Malori na malori mahindi yakifika Kenya wanayachukua, viwanda vya Kenya vinasaga, vinakoboa, vinatengeneza sembe na chakula mbalimbali, wanaita maize meal, yani linapewa majina mazuri mazuri tu. Wakimaliza kuzalisha, unawauzia mahindi ya shilingi 1,000, wanayasaga, wanaweka kwenye packet, wanageuka njia, wanarudi Namanga, wanakuuzieni mahindi yenu kwa shilingi 5,000. Jamani, tuna akili, tuna matope? Tuna serikali inaangalia, tuna mijitu haiwezi kuwa na mipango ya kiuchumi ya kuokoa wakulima wetu. Machungwa, machungwa, mnanasi yanapandishwa kutoka Tanga, Kenya. Yakienda Kenya, kuna viwanda vya juice Kenya kibao, wanakamua majuisi yale, wanaweka kwenye paketi, wanarudisha Tanzania, tunauziwa juisi. Wamenunua machungwa kwa shilingi 500, wanaturudia juisi kwa shilingi 5,000. Serikali inaona haifikirii. Ni hivi ndugu zangu, ni hivi, 60% ya Watanzania wanaishi vijijini, na ndio sababu safari hii niliwaambia viongozi wenzangu, hebu twende vijijini tukawaone Watanzania. Mheshimiwa, tumeingia vijijini safari hii, sio mchezo. Tumeona Watanzania namna wanavyomenyeka, lakini tunauliza wapi sera na mkakati wa serikali wa kusaidia 60% ya Watanzania wetu? Serikali hii inapenda kusema pato la taifa limeongezeka, GDP, lakini pato la taifa linaongezeka kwenye sekta mahususi, lakini sio sekta ya kilimo. Kwenye bajeti ya mwaka huu serikali imetenga shilingi trilioni 1.94 kuhudumia wakulima wote nchi hii. Lakini kwenye bajeti hiyo hiyo ya serikali, viburudisho na vikorombwezo vipatepate hivi, ambusambusa sambusa hivi, bajia bajia huko serikalini, chai na nini, trilioni 1.96. Unategemea wakulima wetu watatokaje? Ni hivi, kama kuna kitu kikubwa tunacho Tanzania ambacho ni mtaji mkubwa wa kiuchumi ni soko. Ninyi ni soko. Sijui mnanielewa jamani. Tanzania ni nchi ya tano kwa idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika. Ya kwanza ni Nigeria, ina watu milioni 238. Nchi ya pili ni Egypt, ina watu milioni 114. Nchi ya tatu ni Ethiopia, ya nne ni Congo DRC, ya tano ni Tanzania, milioni 64. Ya sita ni South Africa, ya saba ni Kenya. Kwa hiyo sisi ni soko. Je, nisikilizeni kwa makini. Kwa mfano, kama tunataka kuwasaidia wakulima wa nchi, ni lazima serikali inayokuja ya Chadema iwekeze kwenye kilimo, na sio tu kilimo kulima ukakosa soko. Soko lipo,